Je, vile vile kulikuwa na wabunge ambao wameingia bungeni kwa tiketi ya viti maalum na vyama vya upinzani vingi vililalamika kwamba uchaguzi haukuwa wa haki, walilipingia hilo swala. Je, unaliongeleaje swala la wabunge hao kukubali kuingia bungeni?
Viti maalum wa chama gani?
Vyama vya upinzani vingi ambavyo vimechaguliwa kuingia katika bunge.
Labda ungenitajia vyama gani ambavyo vimepeleka viti maalum, kwa sababu kuna wabunge wa vyama vya kuchaguliwa. Sawa, nimeona juzi wameapa ACT, lakini CUF waliapa. Sawa? Mbunge wa Chadema alikuwa wa kwanza kuapa, yule aliyeshinda kule Sumbawanga. Sawa? Lakini nadhani kwenye viti maalum kama waliopata ni Chadema. Sijui kama kuna chama kingine kimepata viti maalum. Sawa. Sasa hili ukilizungumza, ukiliangalia kwa jicho la tatu, unajua democracy si democracy. Ina machungu na raha. Sawa? Nikimnukuu mmoja wa viongozi wa hao walioapishwa anasema tulipata baraka za mwenyekiti. Na mwenyekiti ndio msimamizi wa katiba ya kila chama na ndio msemaji wa. Lakini namba tatu mwenyekiti anasema mimi silitambui jambo. Lakini mwisho wa siku wale waliokwenda kuapa wametumia haki yao ya kidemokrasia. Umeelewa? Kwa sababu pana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pana katiba za vyama, pana sheria, kwenye katiba za vyama kuna kanuni. Sawa? Lakini hii katiba ya vyama vya kila chama cha siasa, sawa? Kwa mujibu wa sheria yenyewe, sheria mama inasema hivi. Sheria mama inasema hivi, katiba zote zisikinzane na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kumbe katiba ya Jamhuri ya Tanzania ni mama, na wale wameapa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sioni kama pana tatizo, kwa sababu mwisho wa siku wanakwenda kuwasemea wananchi. Mwisho wa siku wanakwenda kukitangaza chama chao. Na mimi nilikuwa nataka niwashauri Chadema wange step down, wakawasamea wale watu wakarudi. Siasa ni matukio. Leo wanaweza wakatake action kama hivyo wamesema wamewafukuza, si ndio? Wamevua wanachama. Lakini wanaathirika zaidi kuliko ambavyo wangekuwa nao wakawarekebisha wakiwa ndani. Kwa yale mapungufu ya kikatiba ya chama chao wanayoona wao waliyavunja. Kwa hivyo mimi naona kina Mdee wametumia haki yao wao kama wao ya kikatiba, kwa sababu sheria zinawaruhusu.
Vile vile awali nikunukuu kwamba ulisema ni mpenzi wa siasa ya ukweli. Je, unaziunga vipi harakati au juhudi alizokuwepo nazo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano?
Sasa kuunga juhudi ni jambo lingine. Kwa lugha ya sasa kuunga juhudi maana yake ni kuungana naye. Sasa mkishaungana naye watakosekana watu wa kumshauri na kumkosoa. Isipokuwa mimi nasema anakwenda vizuri na tunafuatilia, ninaangalia yale ambayo tulikuwa tunafikiri yangefanyika. Unajua kuna nchi ambazo zilipata uhuru sambamba na Tanzania, sawa, lakini ukiziangalia zime advance kuliko sisi. Kwa hiyo utaona sisi pamoja kwamba rais anafanya haya mazuri tumechelewa, ambayo yatakuwa yawe yangekuwepo before. Ili na niseme wazi, nampongeza. Shida yangu moja tu pale kwenye fedha mfukoni watu hawana. Mazuri anafanya haya madaraja anajenga, tunaona vizuri, tunaona madaraja ya Ulaya unapanda juu unashuka chini. Na mimi juzi nimepita na kwenda Mlimani City pale, unanyuka kidogo unashuka foleni hamna. Ukienda kutoka airport kwenda hivyo vizuri tu. Nimetoka ni juzi nilikuwa Tabora, unavaa suti yako nyeupe na tai unakanyaga lami mpaka Tabora. Safi. Sina tatizo. Tatizo langu liko kwenye fedha mfukoni. Sasa kwa sababu huyu mtu ameshaonyesha juhudi kwenye haya mengine, ndio maana nikasema wale washauri wake wale mawaziri sasa wamshauri namna bora ya kuwafanya wananchi kuwa na fedha. Na nimekueleza mojawapo ni kuboresha tu wananchi sekta zao zile ambazo kilimo, mifugo, sawa, uvuvi, uchimbaji wa madini, hivyo wakiboresha watu watakuwa na fedha. Sawa, kodi zisizokuwa za lazima ziondolewe, sawa, watu watakuwa na fedha. Hilo tu, lakini mengine haya na mkubali.
Je, neno la mwisho kwa wanachama wa vyama vyote vya upinzani, wanachama wa DP na wanapenda siasa wote kwa ujumla Tanzania, unawaambiaje kutokana na uchaguzi uliopita? Neno la mwisho.
Uchaguzi uliopita una jambo la kujifunza. Mnapoona kwamba mlikuwa na wabunge karibu 100 wa upinzani ndani ya bunge, alafu leo mnakuwa na wabunge ambao vinatosha kuhesabu vidole vya mtoto mdogo.
Yaani vile 5, 10, yani anahesabu hivi anasema hawa ndio wabunge. Kwa hiyo unapaswa kujiuliza wapi tumekosea, nini kifanyike. Sawa? Na nadhani yako maeneo ambayo sisi wapinzani tulikosea na yako ambayo tulikoseshwa. Sawa? Tulikoseshwa na tulikosea. Pana lugha chungu kidogo hapa kwamba naposema kukoseshwa ni namna ambavyo labda wasimamizi wamesimamia zile chaguzi. Kama nilivyosema awali, wengine wana mapenzi yao, wakafanya yale ambayo hawakuagizwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Punda, nakumbuka kabla ya uchaguzi mkuu nilifanya onyo kwenye press conference ya mwisho nikimtaka mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwaelekeza vizuri wale wateule wake watakaosimamia uchaguzi watende haki. Tulizungumza mapema, tulitahadharisha. Kwa hivyo sisi wapinzani tunataka tukae chini tuone kwa nini tulikuwa tunawakilishi 100 na sasa tunazungumza namba za viatu. Moja. Lakini mbili, tulikosea wapi? Nani alituonea? Kwa njia ipi ambayo walituonea? Tupate majibu. Na sisi kama sisi tulikosea wapi? Pia tupate majibu. Ngoja nitakukumbusha kitu kidogo tu. Moja ya kosa ambalo upinzani tulilifanya kwenye bunge lililopita. Kwenye bunge lililopita na tulitukanwa sana. Ingawa wakati tunatukana na wale wabunge wa CCM, watu waliona kama ni jambo dogo sana. Jambo dogo sana kususa vikao vya bunge. Sasa anasema mbunge wa CCM anasema huyu kasusa, lakini posho ya leo kachukua. Alafu kesho wewe hujibu. Umeelewa? Sasa hayo ni makosa kwetu. Lakini makosa mengine ni ya hawa wasimamizi wa uchaguzi. Ni wazi yako maeneo ambayo hawakutenda haki. Lazima tuseme kweli. Yapo ambayo hakutenda haki. Sasa na wao tuone ni namna gani tutakwenda kwenye kutenda kuwafanya ili waweze kusimamia sheria vizuri na mtu atakayeshinda atangazwe kwa weledi. Lakini kuna swala hili ambalo limekuwa linazungumzwa la katiba mpya na Tume Huru ya Uchaguzi. Ni haya bodi ya makosa ambayo tunayarudia kuyasema. Wakati wa mchakato wa katiba mwaka 2014 ndio kulizaliwa Ukawa. Wabunge walitoka wa upinzani kwenye bunge lile. Lakini walipotoka wabunge waliobaki, tunazungumza wa CCM na baadhi ya upinzani, walileta katiba pendekezwa. Katiba pendekezwa ile ambayo kama ingepigiwa kura Aprili 30, 2015, maana yake Tanzania ingekuwa na katiba mpya. Sisi tukakataa wapinzani kwamba hatuitaki ile katiba na hatuitambui. Sawa? Ile katiba na wao tulipoikataa kwa nguvu zote, Mheshimiwa Jakaya akasikiliza kaidampo. Lakini ile katiba ndani yake ilikuwa na mambo manne muhimu. Ndani ile katiba ambayo walitunga CCM wenyewe ilikuwa na tume huru ya uchaguzi, matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani, ushindi wa 50+1 na mgombea binafsi. Na haya ndio roho ya demokrasia. Sasa utaona kosa tulifanya upinzani, tulikataa sisi. Lakini kumbe tungepokea ile uchaguzi tulikuwa tunaingia tukiwa na tume huru ya uchaguzi, tungekuwa tunaweza kuhoji matokeo ya rais mahakamani, lakini pia kura zingekuwa 50+1 sio simple majority. Kama leo mtu akawa hata kama mkiwa watano tu, mwenzako akipata tatu wewe mbili, yeye rais. Sheria inasema kama umejiandikisha watu milioni 29, basi at least milioni ngapi? Zaidi ya milioni 29 wawe zaidi ya nusu yake wawe wamekupigia kura wewe. Kama ukupigia kura wewe, tunafuta uchaguzi, tunaenda raundi ya pili. Tukakataa. Matokeo yake tukarudi kwenye katiba mwaka 77. Katiba mwaka 77 kwa lugha nyingine, mdogo wangu, ni kanzu. Kanzu ikiwa nyeupe ikiingia doa jeusi. Sawa? Ile kanzu ile rangi utasemaje? Utasema ni nyeupe. Sawa? Yenye doa jeusi. Kwa hiyo doa jeusi haifanyi kanzu kuwa nyeusi. Sawa? Sasa nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba katiba ile ya mwaka 77 na mabadiliko na maboresho au maingizo ya mwaka 92 yaliyotambua vyama vingi hayajaifanya katiba ya mwaka 77 kuwa katiba ya vyama vingi. Bado ni katiba ya chama hiki kimoja. Katiba ya vyama vingi tulikataa, katiba pendekezwa. Kwa hivyo bado na mimi naungana, tunahitaji kuwa na katiba nzuri, katiba bora kabisa, lakini ipatikane kwa hoja nzuri kabisa, lakini na katiba hiyo isijae ushabiki. Sawa? Isijae ushabiki, iandikwe kwa maslahi mapana ya kizazi cha sasa, kijacho na kizazi cha kesho.
Kila mmoja apate haki yake itakayotamkwa wazi kabisa kwenye katiba. Wito wangu wa mwisho, na wasihi wa Tanzania, wanachama wa Democratic Party DP popote pale walipo na vyama vingine. Uchaguzi umeisha. Kwa hiyo kama uchaguzi umeisha, na nashukuru mwaka huu sijasikia ile kauli ya msifanye mikutano ya kisiasa mpaka uchaguzi. Kwa hiyo maana yake tunaruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa. Sasa tukaanze kujenga taasisi zitakazokuwa imara. Imara kabisa, tukijiandaa na chaguzi ndogo au uchaguzi wote utakaokuwa mbele yetu. Lakini kikubwa tuzingatie amani. Tuzingatie upendo. Taifa hili ni changa, lakini taifa hili ni teule Mungu ametupa, na sisi ndio Mungu alichagua tuishi kwenye taifa hili. Hakuna taifa lingine lolote lile ambalo tutakwenda kuishi. Na hata utaona Mungu anasema kwenye vitabu vya dini kwamba nendeni mkaujaze ulimwengu. Lakini hajasema mkishajaza ulimwengu nitaongeza ukubwa wa ardhi. Kwa ardhi zitabaki kuwa hii, hata kama mtakuwa tu bilioni 20, lakini ardhi zitabaki kuwa hii hii. Kwa hiyo tuilinde ardhi yetu, tulinde kizazi chetu, tulinde na sisi, tulinde amani yetu. Mwisho wa siku kizazi chetu kijacho kije kirithi nchi yenye amani na utulivu.